Mpendwa mtazamaji wa MuPhilip Media, ni adhimisho la misa takatifu Dominika ya kwanza ya Kwaresma katika parokia ya Kimara Mtoni, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, ambapo katika adhimisho hili la misa takatifu anayeadhimisha adhimisho hili ni Padre Mashinani, paroko wa parokia hii ya Kimara Mtoni.
Ataniita nami nitamuitikia, nitamwokoa na kumtukuza, siku nyingi nitamshibisha. Bwana asema. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa, tuko kwenye safari yetu ya siku 40, safari ambayo ni safari ya matumaini, lakini pia safari tusiyojua kilichoko mbele. Kama kawaida ya maisha, basi matumaini yetu ipo kwa Bwana. Niombe basi kwa nia za misa hii tuweze kuanza safari hii katika adhimisho hili takatifu, tunapomshukuru Mwenyezi Mungu awali ya yote kwa kutujalia uzima na uhai wa kujumuika siku ya leo kuweza kumwomba na kumsifu zaidi. Niombe tukae ili tukapokee nia za misa. Jumuiya ya Mtakatifu Petro Damiano wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwajalia afya njema na mwaka mzima tunapoadhimisha tena sikukuu ya Mtakatifu Petro Damiano ambaye ni msomo wa jumuiya yao. Tuliadhimisha fumbo hili jana pamoja na jumuiya hii katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema yote anayowajalia. Familia ya Anthony Mwambene wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwajalia neema, baraka na mafanikio. Mungu azidi kuwapa mwongozo huo. Familia ya Jacinta Boniface anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusafiri salama, kukuta familia ikiwa salama. Wanamshukuru pia Mungu kwa mema mengi anayowajalia, na familia hii inaombwa na Mary Mwambene. Familia ya Mosha inamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema yote anayowajalia. Familia ya Prosper Meda wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema mengi anayowajalia, pia anazidi kuomba neema ya uponyaji katika familia yao, maombezi ya Mtakatifu Petro Damiano.
Hii inaombwa na familia ya ndugu. Kadhalika familia ya Binamungu wanaombea pumziko la amani mbinguni roho ya baba mpendwa Deogratias Binamungu. Na familia ya Filipo Msomba wanaiombea roho ya Edith Masehe ili ipate pumziko la amani. WAWATA parokia wanazidi kuombea roho ya marehemu Judith Mkongo ili ikapumzishwe kwa amani. Na wanajumuiya ya Mtakatifu Agata wanaombea pumziko la amani roho ya marehemu Judith Mkongo. Na wanakamati liturujia wanaombea pumziko la amani roho ya marehemu Joseph Mkude. Na nia hizo na nia ambazo sisi wenyewe tuko nazo katika mioyo yetu, basi tuombe Mwenyezi Mungu azipokee na kuzibariki. Ndugu wapendwa, katika siku hizi 40, hebu tuwe watu wa kutafakari ni njia gani inayoturudisha kwa Mungu, toba, ili nasi tuweze kutubu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Na